Sibon vipi?
Fresh.
Wazee wa 5.
Wazee wa 5G. Yoyote atakuja Chamazi ni machinjio ya Yanga Afrika, iwe kimataifa iwe kwenye ligi, atachinjwa tu. Timu tunayo, kocha mwenye uwezo tunao, wachezaji wenye viwango tunao. Ulikuwa unamuona Max Nzengeli mpia, ulikuwa unamuona Clement Mzize. Angalia cross ya Nixon Clement Kibabage kwa Clement Mzize. Huwezi ukasema ni wachezaji wa madaraja ya kawaida wanafunga magoli yale. Cross kwanza ya Kibabage kufika kwa mshambuliaji kama Clement Mzize, bwana mdogo, goli analofunga. Unaweza ukasema cross imepigwa na mchezaji matured sana, ameshacheza mara kibao misimu kibao kwenye ligi, na finishing ya Mzize unaweza kusema ni striker ambaye amecheza hii ligi zaidi ya miaka minne mitano, na hilo ni goli la kimataifa. Cross imetoka Morogoro imemaliziwa na Iringa finest Clement Mzize. So ni Yanga ambayo yoyote mzawa anafunga, mgeni anafunga, tena wanafunga magoli ya klasi ya juu sana.
Kwa Mzize sasa hivi ni Iringa.
Ni Haaland wa Iringa. Yaani akipata chance tatu anafunga goli moja au mawili. So inaonyesha ni mchezaji ambaye amepevuka sana. Sio kila bwana mdogo mwenye umri ule kama Clement Mzize wa Kitanzania haufanyi tumhukumu. Anaendelea kukua, yuko kwenye kikosi chenye mastreka kama kina Hafiz Konikoni, watu kama kina Kennedy Musonda, na bado mwalimu wiki out wiki in anaendelea kumwamini. So to me Musonda asipokuwepo, Clement ana cover gap yake. Konikoni amefanywa substitution, ameingia Musonda, amefunga goli. So ni Yanga ambayo yoyote anafunga, yoyote tu, awe mzawa awe mgeni, wanafunga magoli.
Imekuwa ni balaa kweli kweli. Sasa mnakutana na El Merreikh.
Ya, ni timu kongwe, ni timu ambayo ina historia kidogo, ni matajiri kwanza, wana historia ya kushinda ubingwa wa CAF. Lakini Yanga Afrika hatutaenda kwa kuwaogopa. Hatutaogopa kwa sababu gani? Tuna mwalimu wa mpira, tuna kikosi tunacho, uwezo tunayo, quality kila kitu kwenye timu yetu tunayo. Historia pia sio mbaya. Last season tumetoka kucheza finali ya CAF Confederation. El Merreikh ukiniuliza lini amecheza hiyo finali, itabidi ugugo sana. Ukiniambia standard lini walikuwa kwenye quality yao, ni miaka ya nyuma sana. El Merreikh nzuri zaidi tumeiona ilikuwa ya kocha Nasri bin Nabi kabla hajatimuliwa kule kuja kujiunga na mabingwa Yanga Afrika. So to me ni mechi ambayo itakuwa ngumu, lakini sio ngumu sana. Kwa sababu gani? Tuna quality players. Pia hao El Merreikh unaowaimba wanacheza kwenye neutral ground. Unapocheza kwenye kiwanja cha Rwanda, Uganda, tegemea Yanga Afrika utawaona wengi kuliko uwe mgeni ambaye unautumia uwanja huu. So hiyo ni advantage ya kwanza tunaenda kuipata. Wenzetu wako kwenye neutral ground, tutaenda, watakuja Chamazi, sisi ni people, tutaonana. When it comes Chamazi, jana Alikamu alisema hii ni Yanga complex ya Chamazi. Tunapokuwepo hapa sisi uwanja unakuwa ni wa kwetu mpaka dakika 90 zinaisha ndo tunaondoka, tunawaachia uwanja wao. Wenye uwanja wao wameshindwa kuutumia, kwa nini sisi Yanga Afrika tusiutumie? So haya ni machinjio, aje El Merreikh, aje Rivers United, aje ASEC Mimosas, aje Kaizer Chiefs, aje Orlando Pirates, aje hata Mamelodi aje, tutawafunga tu.
Wote mtawapiga.
Hii ni Yanga Afrika, ni timu kubwa, tumecheza kibingwa. Mimi ningetaka kuambia tumecheza kibingwa. Angalia goli la Clement Mzize, angalia goli la Zouzoua Pacome. Ni mchezaji kabisa, unaona na utulivu. Kipa ameudash, umetoka, ameudrive mbele, ameenda kufunga. Angalia goli la tano la Max Nzengeli mpia katika siku yake. Unajua mchezaji mkubwa, mchezaji mkubwa. Max tumemheshimisha, tumeamua siku hiyo ya kwake. Katujibu kiwanjani, kafunga magoli mawili, ka assist vile vile. Ulaya tunaona Ronaldo akienziwa, Messi akienziwa, anafanya makubwa kwenye mechi husika. Kwa hiyo hii mechi ilikuwa ni ya Max, ilimhitaji Max katika siku yake na ameweza kutumia nafasi alizozipata, amefunga magoli. Tungeweza kushinda 5, 6 mpaka 7. Lakini ndio Mungu ashaandika hii ni Yanga ya 5G. 5G zinaendelea. Tumetoka 5G ya ASAS, tunaelekea 5G ya JKT Tanzania Jumamosi, Jumanne.
Kwa maana mimi nakwenda kuwapiga nao JKT. Umewaona lakini?
Yoyote atakuja Chamazi kwa nyakati zozote. Huyu sikaja saa 11, kuna mwingine alikuja saa 1. Hata waje asubuhi, as long as ni hapa Chamazi, Yanga ni ile ile, acheze Nkane, acheze Kibabage, acheze Kibwana. Tano ziko pale pale. Kwenye ligi kuna watu wataomba tu watupe pointi 3 na magoli 3.
Kina nani hao?
Wako wengi tu, hata hao unaowahofia unadhani wameimarika, wako vizuri.
Kama mtani wenu.
Ya aje tu huku kwenye ligi hakuna penalty. Kwa hiyo akija kwa nyakati nzuri tutaweza kupata matokeo inshallah. Kwa
Hujachomekea.
magoli 5, hata kama ungekuwa umechomekea mpaka imefika huko kwenye magoti, kwenye kushangilia magoli 5 unakuta tu imechomoka. Ya, ni furaha, unajua
Kwa imechomoka yenyewe. Bwana we.
kwenye furaha hutaki kuongea sana, mwisho nitaharibu. Acha nikapumzike, ila nimeburudika mpira wa viwango.
Hongera sana.
Shukrani sana. Msalimie.
Ehe. Kazi hiyo. Wacha we. Balaa hilo. Ehe.
Wacha Max Nzengeli.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.